Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa JAI Online TV, tunakukumbusha usisahau kusubscribe, like na kucomment ili uwe wa kwanza kupata update zetu. Mtazamaji wa JAI Online TV, moja kwa moja leo tupo na kijana Juma Hussein Suleiman ambaye amejiingiza katika biashara ya dagaa. Tutazungumza naye mawili matatu ili kujua fursa inayotokana na dagaa, fursa inayotokana na biashara hii, changamoto zake na ilikuwaje mpaka kaingia huku. Tumebahatika kuzungumza naye mawili matatu na mazungumzo yetu yalikuwa kama hivi ifuatavyo.
Naitwa Juma Hussein Selemani,
Na unapotokea
natokea Kigoma.
shughuli zako zaidi hapa, nini ambacho umekifuata?
Shughuli yangu mimi hapa zaidi nilikuja kwa nia ya kufanya kazi. Kuna mwenzangu alitangulia hapa, alivyotangulia akaniambia huku kuna kazi, na mimi nikaja. Nilipofika hapa nikaanza kubeba dagaa, nikabeba dagaa kipindi hicho bado muda mrefu sana. Kama miaka 5 niko hapa. Kaanza kubeba dagaa ndio shilingi 500 mpaka ikafikia shilingi 1000. Tukatoka hapo mpaka leo tunaanza kununua, na sisi tumekuwa mabosi tunanunua. Wakongo wanakuja wanatuachia milioni 50, milioni 30, milioni 40. Tunasambaza kwa watu na kisha sisi tunanunua, tunaleta huku, tunapika, tunaanika, tunauzia mabosi.
Ununuzi wako uko, hebu kutufahamisha kidogo. Maana tumeambiwa kuna dagaa aina mbili ambao wanavuliwa kule na wanaletwa huku.
Ndio.
Ununuzi wako zaidi umebezi kwenye dagaa aina gani?
Aina ya dagaa kama hii mwandishi, dagaa kama hii ina bei ni tofauti na dagaa kama hii.
Hii aina gani ya dagaa?
Hii ni uono, dagaa ya kukosha. Hii ni tonge. Kwa hiyo hii hapa unaweza kwa hivi sasa wanauza shilingi 47 ndoo. Hii wanauza 45, 35, hii inauza 38.
Kwa nini hii imekuwa na bei sana?
Umeshaona? Hii hapa inapendwa sana na watu. Halafu hii ukiipika inazaa sana. Kama ukipika ndoo 10 unaweza kupata ndoo 12 mpaka 13. Ni tofauti na yapi? Na hii hapa.
Soko lako zaidi lipo maeneo gani?
Soko langu zaidi hakuna zaidi tofauti na kununua kuileta hapa. Halafu Wakongo wanatoka Kongo wanafika na nunua hapa.
Kwa nje ya Tanzania biashara yako ndio huko. Okay. Hali ya biashara ikoje?
Hata biashara ni nzuri. Ni nzuri, sema tu changamoto yake ni kuipata dagaa huko pwani. Lakini biashara unaweza ukatengeneza, unaweza ukatumika na milioni 5, katika ile milioni 5 ukaweza mpaka milioni au milioni 1.5. Lakini changamoto yake tu ni kupata dagaa huko pwani.
Unasema ni mzoefu, ni muda gani sasa toka uanze biashara hii ya kununua?
Hii biashara nina kama miezi 8 au mpaka 9.
Na wateja wako zaidi ukiachilia mbali na Kongo, wapi kwingine?
Sina zaidi ya hao.
Mpaka kufikia hatua ya kununua na wewe kuuza, kuna hatua gani nyingine ambazo unapitia kuanzia uanikaji na ukaushaji na mambo mengine?
Kwa sababu nanunua kwa kutumia hii ndoo. Hii ndoo naweza nikaenda pwani tukakubaliana na nauza shilingi 25,000, nikanunua kama ndoo zangu 30, ama nikinunua kwa kule kwa 30 ndoo 30 ni 900,000. Nikifika hapa na hapa bebaji shilingi 30,000 kwa ndoo moja shilingi 1000
Unatoa cash au?
keshi. Kwa hiyo nikifika hapa nikianika katika hizo ndoo 30 nimenunua kama 900,000 na wabebaji na mpisha kipika hapo na mwanikaji naweza kagonga milioni 1. Katika hiyo milioni 1 naweza kazalisha 200,000 nikipimia kwenye ndoo kama hii. Hii ndoo ndo tunapimia huko juu. Kwa hivi sasa hii ndoo ni pishi kilo moja ni shilingi 7,000, 6,000. Kwa hiyo kama kilo moja ni 6,000, hii na ndoo
Kilo moja 6,000 dagaa yupi?
dagaa hapo.
Dagaa gani hao?
Dagaa nyama.
Okay.
Kwa hiyo kama kilo moja shilingi 6,000, kwa hiyo hii ndoo ina kilo 7. Kilo 7 ukipiga kwa 6,000 ni 42,000. Umenisikia? Na kule chini umenunua shilingi ngapi? 30,000. Kwa hiyo kama umenunua ndoo 30 hapo kuna hela lazima iwepo juu.
Hebu tuelezee sasa, Na baada ya wewe kununua kutoka kwa mvuvi kuja naye huku juu, unachukua muda gani kuianika?
Ndio.
Unachukua muda gani pengine kumpa mpishi apike mpaka kuianika? Hebu ungetupa kwa urefu zaidi.
Ndio. Kwa sababu ndugu mwandishi, tukienda kule pwani tukinunua dagaa, unaweza chombo kikaja na ndoo 100, ndoo 50, ndoo 70. Unaona, ukilishusha kwa wakati huo mmoja, likija huko juu unaweza kutumia baada ya masaa mawili, saa moja, lote limekwisha kupikwa, limeshaenda kuanikwa. Kwa hiyo kama kianikwa kwa muda wa saa moja au saa mbili mpaka likishamaliza kuanikwa saa mbili ile, unaweza ukatumia mpaka muda wa saa 10 magharibi ile, ukawa ushaliingiza ndani, likashakauka, liko tayari kwa kupimwa au kwa kuuzwa kwa mtu mwingine.
Kwa taratibu za kuanika huwa mara nyingi mnaanika kwa muda gani ili kuona kwamba ile dagaa linakuwa na ubora zaidi?
Kwa sababu ile likipikwa tunalimwaga mashungi mashungi madogo madogo, kisha baadaye linapoa. Likishapoa tunaanza kuanika. Tunaanika, tunaanika, tukimaliza kuanika tunaacha, baada ya masaa 5 7 inakuwa tayari ishakauka, tunaliingiza ndani, tunasubiri bosi aje tuchekeche na chunjio. Tukimaliza hapo tuko tayari kumuuzia sasa.
Kwa hujatuambia bado ujumla wake muda gani?
Muda unaweza ukatumika ni siku moja tu.
Siku moja. Kwa siku moja inatosha kuweka dagaa likawa katika hali nzuri na likamvutia mnunuzi kwa ajili ya kununua.
Siku moja tu. Yaani tuseme ni kama masaa tu. Kuanzia saa 1 mpaka saa 10 inakuwa liko tayari.
Vianikio mnayotumia kuanikia huwa mara nyingi mnapata wapi?
Vianikio tunanunua maturubali mapya, turubali moja ni 130,000 mpaka na 45. Kwa hiyo lazima uwe na maturubali 4 5. Kwa sababu turubali moja inapakia ndoo 20 kwa kuanikia. Kwa hiyo turubali mbili unakuwa na ndoo 40 hizo. Ukiwa na matatu ujue ndoo 60.
Na turubali hiyo huwa mnatumia kwa mara ngapi?
Turubali unaweza ukatumia mpaka ukamaliza hata miaka miwili ndio inakuja kujua kwa miaka mitatu ndio unajua kuwa limekwisha.
Kwa hakuna kiwango maalum ambacho kinatumika kwa ajili kianikio hakichangii kwenye ukaukaji mzuri wa dagaa.
Hakuna. Kwa sababu jua anaanika kwenye chanja, kinachovutia tu kwenye chanja ni tofauti kama mvua inanyesha. Kwa sababu kwenye chanja hewa inapita chini, inapita juu. Kwa hiyo huyu wewe unaanika chini, ukishatandika turubali chini, kwa hiyo hewa haitoki chini tena kupanda juu. Lazima hewa itoke juu kushuka chini. Kwa hiyo chini lazima pawe na ubaridi. Kwa hiyo hapawezi kukauka kwa muda huo, lakini kwenye chanja chini panapitisha hewa. Kwa hiyo juu unakuwa umefunika, lakini hewa chini inafanyaje? Inapita. Kwa hiyo na kidogo ile samaki kidogo inafanyaje? Dagaa inajikaza kidogo. Ni tofauti na hapo. Kwa hiyo changamoto yetu sana ni kwenye mvua ikiwa inanyesha. Lakini kama mvua hainyeshi unaweza ukaanika hata kwenye majani na ikakauka.
Umetueleza changamoto chache, hebu tueleze sasa kwa urefu changamoto gani ambazo unakabiliana nazo kuanzia kule wakati wa kupakua kwenye vyombo vile vya usafiri wa majini mpaka kuleta huku na kuanua, kuanika, kuanua na kuuza.
Changamoto yetu kwa mfano tunaenda, mimi usiku naamka saa 7, saa 6 naenda pwani, nakaa maji ya umu shingoni au kifuani. Umesikia? Chombo kijaja unakaa, unaweza kukaa hata nusu saa au masaa. Umeshaona muda huo wa saa 7 baridi, unasubiri chombo. Chombo kinafika pale, unamuuliza nauza, unauza. Kama kuna chombo na unakipa mafuta wewe, unakigaramia, anataka kupigia anauza, mimi naingia, unaenda pale, mnakubaliana dagaa, mkishakubaliana unaanza kupima. Ukishamaliza kupima unakuja huku juu unaanza kuishughulikia dagaa iwahi kupikwa haraka na kuanikwa kwa mapema.
Ilishawahi kutokea siku unachukua mzigo alafu unaendelea kubaki ndani, unaharibika au unaleta tatizo jingine?
Changamoto ya kuharibika iwe mvua. Mvua ndio inaharibisha dagaa, lakini jua haiharibu dagaa. Mvua unaweza ukasomba dagaa kutoka pwani ukanunua ukaileta hapa, mvua ikaanza kunyesha. Na ndani ya mvua kuanza kunyesha ukajikuta sasa huna la kufanya. Huku panahitaji kwenda kumwaga kwenye eneo la kuanikia, maji yameshajaa. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Sometimes unaweza ukaozesha dagaa, dagaa wakaharibika mpaka dagaa wa shilingi milioni 1 wanakufa. Hela kabisa inapotea kabisa, inatoa wadudu. Unaona?
Changamoto ambayo unakumbana nayo kwa wafanyabiashara wenzio ambao nao wanakuja kuchukua mzigo kutoka kwako.
Changamoto ni zaidi ni hao mabosi wengi wanatuwezesha sisi kwa sababu sisi hatuna mitaji.
Sisi tunasubiri Wakongo ndo waje watupe pesa. Ukitembea hapa kwa asilimia chache wana pesa keshi ya kwao ni wachache mno, lakini walio wengi ni pesa ya kutuwezesha na Wakongo. Kwa hiyo Mkongo anakuja na kupangia bei tofauti ya wewe kumpangia nini bei. Kwa mfano, mpesa amekuja Mkongo amekupa milioni 10. Nimeshusha dagaa ya roba 10. Umeshaona? Nimefika pale anakuja Mkongo anamwambia mimi nauza 6,000, anakwambia mimi sikuelewi kabisa. Mimi sielewi. Anakwambia mimi sielewi, mimi ninachokitaka bei inayopimwa hapa ni 5,200, ni 5,400. Na unakuwa huna jinsi kwa sababu tayari umeshatumia pesa yake. Kwa hiyo lazima utakubaliana na bosi. Umeshaona? Atafika pale atapima. Akishapima au anakuambia ukikataa anakuambia nipe pesa yangu hapa hapa. Na huna 100, unafanya nini? Lazima ukubaliane na ile hali, apime kile utachokipata hicho hicho. Umeshaona?
Sawa. Neno lako sasa kwa wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla.
Ndio. Kwa sisi raia wa hapa Fungo Refu, changamoto yetu sisi hapa hakuna zaidi kama hiyo ya kupangiwa bei na Mkongo. Na zaidi lingine ni sisi changamoto zetu zilizoko pwani, mtu anaweza akaja chombo chake kimevua, akaenda kumuomba wewe akakunyima dagaa. Kwa hiyo anajua mimi nikikupa wewe unakuwa umepata wewe. Kwa hiyo tunasiri kama vile ka ubaguzi fulani. Unaweza ukaenda kwenye chombo ukamwambia chombo chake kimevua kina ndoo 100 au 200 au 50 au 70, ukamwambia naomba hata ndoo moja, akakunyima.